Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania kwenye video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watanzania bwana hapa wanasema kwamba ukiangalia hii video kwa umakini utagundua kwamba kuna shida. Jamani, sio mimi, ni maneno ya Watanzania. Mimi kazi yangu ni mwakilishi tu, muongeaji, reporter, mwakilishi. Sasa hapa watu wanasema kwamba ukiangalia hii video kwa umakini utagundua kuna shida kati ya Diamond na Zuchu. Kwa sababu gani? Watu wanasema kwamba Zuchu ni kama hana furaha kama ambayo alikuwa nayo kwenye show zingine zilizopita walipokuwa akiperform na mwanaume wake Diamond Platnumz. Lakini pia watu wanaenda mbali zaidi, wanasema hata Diamond Platnumz pia ukimwangalia ni kama hana furaha kama ambayo waga yuko nayo kwenye show zingine anapokuwa na perform na Zuchu. Sasa swali langu ni je, binafsi mimi sisemi kitu wala siweki kitu. Swali langu ni je, ni kweli ukiangalia hii video utagundua hilo na we pia umegundua hilo au la? Sasa hapa huyu akaja akasema kweli bwana Zuchu kanuna, akaweka emoji za kucheka, yani bado kanuna, alafu akaweka emoji za kucheka tena. So hapa manake watu wanadai kwamba Zuchu bado kanuna, huenda kuna kutokuelewana kati yake pamoja na Diamond Platnumz, kama ambavyo Mange Kimambi alisema kwamba hawa watu wameachana. Hawa watu wameachana na sasa hivi kila mmoja na maisha yake, sasa hivi kila mmoja na maisha zake. Lakini baada ya kuonekana wako pamoja, watu wakasema Mange Kimambi muongo na nini. Lakini kwenye hii show watu wameona kweli, mbona kama hawa watu hawapo sawa, mbona kama wamenuniana nuniana, mbona kama fulani, unajua zile. Yakaja akasema pombe sio chai, Diamond Platnumz mbona kama kalewa, kwa sababu kwamba mbona wamepoza sana, kwani ilikuwa ni saa ngapi wamepanda jamani? So watu wanasema hivyo. Huyu hapa anasema mbona wamepoza sana, kwa sababu kwamba kila mtu anaweza kuwa msanii wa kuimba Tanzania. Sema kutoka na kujulikana ni juhudi na kujituma kwako, au uamue kwamba au uamue mara moja kujitoa kafara mwenyewe au kupididiwa. Anasema kwamba maana live band wasanii wengi hawawezi kabisa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba unalipia unaenda kuangalia show alafu unaambiwa imba wewe. Anasema hii ni maajabu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba matikiti mumeyaona, lakini kwa sababu kwamba nimeposti sasa hivi zote 500,000. Kwa sababu kwamba Abahaya Nkinzoka Diamond Mkamua Amarwa. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba Simba la Masimba. Huyu akaja akasema kwamba nambilieni Zuhura animbie gisi kwamba nambilieni Zuhura anambie gisi ntamtumia kofea, nimejisikia vibaya kumnyima. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba hii imeenda, sema wametisha sana. Kwa sababu kwamba anaona raha mbona. Kwa sababu kwamba bosi baby kaimbiwa apokee moyo na ashikilie hivyo hivyo, asije akaacha bwana akawa chizi. Zuchu ni kiboko. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapo ni bosi na mfanyakazi wake. Kwa sababu kwamba love is business in Africa. Love, anasema kwamba LMAO. Huyu akasema pia kwamba the eyes on the fire. Kwa sababu kwamba Zuchu, kwa sababu kwamba two eyes on the fire. Anasema this two like Sumaku na Bati Magic. Kameramani nitakupiga, mbona haujarekodi vitu clear? Kwa sababu kwamba they only had one job. Huyu akaja akasema kwamba best couple. Huyu akasema kwamba this was outstanding. Anasema kwa level aliyofikia Zuchu, Mama Dangote hana shobo tena. Na mwanao we mwenyewe unalijua hilo.
Yakasema pia kwamba kuna siku Lavalava alitumwa na Diamond Platnumz eti akamwoshe gari Zuchu, mpaka leo Lavalava aonekane usafini. Kwa sababu kwamba jamani, msije kuachana tena. Anasema jamani, toba toba toba, roho zetu vipenzi vyetu sisi, sura tutaweka wapi? Kwa sababu kwamba imbeni haraka na hasira jamani. Wakishachoka kuimba wanasema imbeni nyie. Au akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba you will hear P Diddy Mondi will come down on you with a bang. Huyu akasema pia kwamba mie nakukubali sana Diamond Platnumz. Shida ni moja tu, kwa nini unapendaga sana kuonesha kifua? Huyu akaja akasema Tanzania ikiwaona wako pamoja ni pesa ndo zinaingia, ila sasa when it comes to marketing niligundua kama Watanzania hawaielewi. Yakasema pia kwamba eti wakuumia miaka 4 imepita, Diamond Platnumz hajawahi kujitokeza na kusema kwamba Zuchu ni demu wake. Au yakaja akasema Zuchu ni msanii mwenye akili sana. Huyo Diamond Platnumz ajue hili na ajue kwamba Zuchu ni dhahabu. Nilichogundua hapo leo, Zuchu hataki hata uso wake aufurahishe kwa sababu ya Mama Dangote, maneno yake yanamuumiza sana. Kama Zuchu eti anajipendekeza, ni mnafiki, ni yeye anamuonesha Mama Dangote, mimi sijipendekezi ila mwanao si mnamuona. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi is typing, maana alisema wameachana, lakini aibu yake labda wakiwa pamoja hata tukanwa, ila akiwa peke yake. Huyu akaja akasema kwamba yani nilikuwa naogopa kweli kweli, nilizani bwana wameachana. Diamond Platnumz ukimwacha Zuchu umeniacha na mimi. Yakasema pia kwamba yani ukiwa na Diamond Platnumz unaimba kimapozi. Yakasema kwamba ila Zuchu mimi nampenda sana na kamwili kake katamu, Simba unakula raha bwana. Yakasema pia kwamba mashallah, wimbo mtamu sana.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.